Mtazamaji, leo tuko katika wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro ambapo tunakutana na mfugaji aliyeamua kuwekeza katika malisho ambapo ametengeneza shamba kama hili tunavyoliona hapa nyuma. Ni ndugu yetu Nyakungu ambaye ni mfugaji wa muda mrefu, atatuzungumzia ni changamoto zipi alizokuwa akikutana nazo wakati wa malisho, kwenye kutafuta malisho kipindi cha kiangazi, lakini kwa sasa hivi anaishi kwenye neema na wanyama wake. Karibu baba, utuelezee.
Haya, asante. Mimi naitwa Nyakungu Magairo, ni mfugaji. Nimewahi kuwa mfugaji bora wa wilaya Kilosa kama mara tatu. Ila changamoto tuliyokuwa nayo mara ya kwanza, mimi nilikuwa tajiri wa makesi. Wakati huo sijaamua kununua shamba na kuanza kutenga maeneo ya malisho. Lakini sasa hivi toka nianze kutumia hayo malisho, sina kesi na ng'ombe zangu ni nzuri haya, na nimeletewa na serikali mbegu ya majani. Kwa hiyo sasa hivi ni hamna shida yoyote naishi.
Mbegu hii imekuchukua muda gani kuiotesha mpaka kuifikisha
Tuliotesha mwezi wa pili mwaka huu.
mwaka huu? Changamoto zipi ambazo labda umekutana nazo?
Changamoto niliyokutana nazo, tulipanda mwezi wa pili, ikawa imetokea ukame. Maana ilipandwa heka 5, lakini ilipona heka 2. Lakini kuna heka 3 ambazo ziliungua kwa ajili ya jua kali. Ila tunakoendea nataka nichimbe kisima niwe kwa ajili ya umwagiliaji ya.
Unaona mabadiliko haya ya mbegu bora ambayo umeipata na nini, labda unawashauri nini wafugaji wenzio?
Na washauri wafugaji wenzangu wabadilike. Wabadilike, mtu yeyote mwenye hata ukiwa na heka 5, uwe tenga heka 1 kwa ajili ya kupanda mbegu ya nyasi kwa ajili ya malisho, ni nzuri sana.
Gharama labda zikoje?
Gharama sio kubwa sana kwa sisi wafugaji, hata ukiuza ng'ombe moja tu inatosha.
Umesikia mfugaji, una uwezo wa kuuza ng'ombe mmoja ukanufaisha ng'ombe wengine ambao wamebaki. Kwa hiyo tuame sasa, twende kwenye upandaji wa malisho. Malisho ya asili yapo, lakini hayatatukidhi kwenye uhitaji wa ng'ombe zetu. Wakati wa kiangazi, wakati wa masika, hautapata changamoto yoyote ya kupoteza ng'ombe, ng'ombe kuishiwa nguvu, ng'ombe kukosa malisho. Na serikali imetuahidi kutuwekea huduma za miundombinu bora ambayo itatuwezesha katika swala zima la upandaji wa malisho na uhifadhi bora wa mifugo yetu. Twende sasa tukapande malisho kama baba anavyotuelezea. Ni shamba zuri ambalo anaishi na ng'ombe wake vizuri. Neno lako la mwisho kwa wafugaji ni nini?
Ninawashauri wafugaji wenzangu tubadilike.
Serikali, ombi lako labda la mwisho.
Ombi ya kumwambia serikali ni wawe wanatuwekea semina kwa wafugaji ili waelimishwe, kwa sababu wengi hawajui. Wengi hawajui. Mimi mwenyewe nimeelimishwa na serikali, nilipelekwa Liti na serikali ya wilaya Kilosa nikakaa siku 21, ndio nikaja nimerudi huko nimebadilika. Ndio nikaja nikafanya haya mambo mnayoona hapa.
Umetoa elimu hiyo labda kwa wafugaji wenzako au hujapata fursa ya kuwapa
Nimetoa sasa hivi nina wanafunzi kama wawili ambao ni wa kwanza ni Ngangari ambao naye ni mfugaji bora kama mimi. Ana mashamba ya malisho. Pili ni kwa kakangu Ibrahimu Magairo, naye ana shamba ya malisho. Kwa hiyo tayari nao wanaanza kufuata nyayo zangu.
Kikubwa ni mafunzo.
Kikubwa ni mafunzo tu. Serikali wasituchoke.
Asante sana, tunashukuru baba.
Haya, asante.